Msikilizaji, tumerejea. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini tuangalie, tutakomboa muda na mheshimiwa atazungumza kwa ufupi. Mheshimiwa, mambo ni mengi, yapo mengi ambayo inabidi yazungumzwe na maswali mengi ya wasikilizaji yaishaanza kuingia. Swala la stendi ambayo ipo hapa katikati ya mji wetu wa Bukoba.
Ndio.
Ulizungumzia na kuna kipindi ulikuwepo pale uliweka mkutano, Mheshimiwa Mchengerwa akaja akazungumza naye pia. Tunaona na yenyewe kama mabati yamezunguka, bado hayajafunguliwa pale kusema kwamba tayari tuanze shughuli. Ikoje na hii?
Kama nilivyotangulia kusema, ukitatua changamoto moja inakuja nyingine.
Okay.
Na mimi ninatamani zikishaisha sasa maisha yasonge mbele. Kati ya vitu mimi binafsi nimetukanwa navyo Bukoba hii, nchi hii, Tanzania hii na dunia hii ni tope la stendi yetu ya Bukoba mjini. Watu paka walikuwa wanaigiza mle, nakumbuka kina ndugu zangu Sharobalo wa Kihaya, Futui wamekuja wametengeneza kipindi hapo, wanachezea chezea kwenye matope. Sasa hizi tope lile alipo. Na hiyo ni historia. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yote makubwa haya ambayo Dr. Samia anayafanya kwenye jimbo letu la Bukoba mjini, anayafanya mimi nikiwa ndiye mwakilishi wa wananchi. Na ninatumia mbinu gani kuyafanikisha, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Sasa kama nilivyosema juzi kidogo kwamba plani yetu ni stendi ile ianze kutumika muda si mrefu. Na kazi kubwa imekamilika. Kazi kubwa ilikuwa ni ya kuweka sakafu ambayo tayari sasa imekamilika. Na mkandarasi anayo kazi ya kumalizia, au kazi zilizobaki za kumaliziwa ni za kuweka uzio, za kuweka kibanda cha polisi, za kuweka sehemu ya kusubiria wa abiria na kuweka vyoo vya umma. Hizo ndo kazi ambazo zimebakia. Sasa kumekuwa kuna, kama nilivyosema juzi, kumekuwa kuna mapendekezo na maoni tofauti tofauti ya tufanye nini. Unajua ni ya muda, tunaiona kama ya muda, tunaona ni ndogo kwa sababu stendi kubwa itakuja kujengwa kwingine. Kwa hiyo kuna wenzetu walikuwa na mawazo ya muda, kuna wengine tulikuwa tuna mawazo ya muda lakini ya kudumu, kuna wengine walikuwa wanasikiliza ushauri tufanyeje.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano da kwanza, plani na mchoro wa kwanza ulikuwa tujenge uzio wa kawaida. Baadaye akili ikasema hapana, tusijenge uzio, tuweke uzio wa maduka ili tuweze angalau kuaccommodate wafanyabiashara kadhaa wa ndani ya mji wetu wa Bukoba, maana mji unakuwa na stendi nyingi sana ukiziangalia zina maduka kwenye uzio.
Which is good.
Kwa hiyo tukawa tunajaribu kuangalia wenzetu wa TARURA, kwa sababu ile barabara pia itatengenezwa kuanzia stendi hapa kupita pembeni, yani stendi opposite stand na TRA, kuja opposite stand na kwa ndugu zangu akina Depsa Bariagati na wengine, kwenda mpaka kwa Kabago, kuja mpaka kwa kina Mzee Kaijage, kwa kina Boke, kwa kina Ruganuza, kuja mpaka Nyegera Waitu, kuja
Ndio. Ndio. Mpaka kwenye mataa hapo CRDB.
mpaka kwenye mataa, kusonga mbele zaidi kuja mpaka kwa kakangu Chinga, ukakata ukaja mpaka opposite na Shabuka, ukarudi kuja kwa ndugu yangu Toro na Kipara, ukaja mpaka roundabout ile ya Ujirani Mwema pale, ukanyoosha kurudi mpaka stendi tena.
Ndio. Ndio.
Yote hiyo itafumuliwa, itatengenezwa upya, barabara nzuri kubwa kwenye mradi wa tactic unaitwa, ambao unakuja muda si mrefu. Itapigwa mitaro mizuri, itapigwa taa nzuri, lami kiwango cha mkate mnene kabisa. Kama uliwahi kutembea barabara ya Nyakanazi Kahama, ile barabara ilivyotulia ile, ndio hayatikisiki, ndio itakavyokuwa hizi, ndio barabara itakavyokuwa.
Kiweka maji kwenye glasi ya tikisiki.
Sasa kwenye kuangalia tunapojenga maduka yetu, barabara itakuwa kiasi gani na nini, yamechukua muda, kwa sababu sasa sio jambo la mtu mmoja. Lakini ninachowahakikishia ni kwamba mradi utakamilika. Kumekuwa kuna mambo mengi ya kiofisi ambayo tumekuwa tukiangalia namna ya kuyafanya, na sisi wengine tunasema tukifanya tufanye jumla, tusitengeneze leo alafu kesho tunatakiwa tena tubomoe. Lakini cha pili, tukifanya tusijute. Yaani tumeshamaliza kufanya, baada ya siku tatu tunasema lakini hapa tungefanya kitu hiki, tusifanye hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tuna majadiliano na makubaliano, na tunakoelekea sasa nadhani tuko mwisho mwisho kabisa. Sasa kama nilivyosema, sisi wengine kazi yetu ni kuwasilisha mawazo na kuyasimamia. Swala la utendaji na utekelezaji tunawaachia wengine. Ukitaka kuwa kiongozi mzuri, unafanya ile principle wanaita eyes on hands off. Yaani wewe unakuwa ni mtizamaji lakini hauweki mikono yako kwenye vitu ambavyo sio vya kwako. Kwa mimi nikishatoa mapendekezo yangu kwa wenzangu wa TARURA, wenzangu wa manispaa, wenzangu wa TANROADS, sasa sitakiwi sasa niingie kwenye vikao vyao vya maamuzi asubuhi na mchana na jioni, niangalie mchoro wao umekaaje. Mimi natakiwa nikae pembeni.
Waende wachole, wamalize, walete. Mheshimiwa, ulikuwa unashauri kitu kama hiki au kwa tofauti? Anasema sicho hiki. Wasema ulichokishauri kitaalamu hakiwezekani, lakini tunachoweza kufanya kitaalamu kinafanana hivi. Sasa nielezeni faida ya hiki kwenye yale ambayo niliyapendekeza. Tunaelezana, tunasonga mbele. Kwa hiyo stendi yetu jamvi limekamilika. Hayo matatu manne yaliyobakia, wenzangu wanipe ka muda kidogo, tutayakamilisha vile vile kama ambavyo walidhani haitotokeaga itengenezwe namna ile. Na ni katika uongozi wangu mimi pamoja na wengine, kama nilivyosema, siko peke yangu, tumefanikisha stendi hii. Watupe ka muda kidogo tu, tutakamilisha.
Okay. Tukiwa tunaisubiria hiyo stendi ambayo wanasema inakamilika. Na kule mwanzoni kule vipi? Kyakairabwa.
Kyakairabwa. Kyakairabwa, kama nilivyosema mwanzo, tuna mradi unaitwa Tactic.
Ndio.
Mradi unaitwa Tactic utatufanyia mambo matano makubwa mjini hapa. Na nimeanza kuusema huu mradi tangu 2021. Ni mipango ya serikali, mambo haya hayakimbizwi kimbizwi. Ni mradi tunafadhiliwa na Benki ya Dunia. Utakamilika. Na mimi nilichokifanya cha ziada cha kuwaonyesha wana Bukoba na wana Kagera kwamba mradi huu utakamilika, mwaka jana mwezi Disemba alikuja kaka yangu Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI. Mkataba wa Tactic wa kanda ya Ziwa ulisainiwa Bukoba mjini. Ule mkataba uliosainiwa hapa una package ya Bukoba, una package ya Simiyu, una package ya Samu ya Shinyanga, una package, yani mikoa mitano au sita yenye ule mradi wote walikuja kusainia hapa. Sasa na mimi ni mtu mdogo kweli? Na mimi si mtu mdogo. Kumvuta bosi aje kusainia mkataba, na bahati mbaya mimi sikuwepo. Nakumbuka nilikuwa na ziara na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa Madagascar. Kwa hiyo sikuweza kuhudhuria. Lakini ule mkataba utatufanyia vitu vitano. Huo mradi wa Tactic utatujengea soko, utatujengea stendi, utatujengea kingo za mto Kanoni, utatujengea barabara kilomita kama 10 hivi katikati ya mji, moja wapo ndio hiyo nimeitaja. Lakini pia utatuwekea taa za barabarani katikati ya mji, kata ya Bilele kwa kaka yangu Taufik Sharifu. Nadhani hakutakuwa na mtaa hautakuwa na taa za barabarani. Kata yote ya Bilele ambayo ndio city center itakuwa yote imejaa taa za barabarani. Sasa stendi ya Kyakairabwa iko kwenye mradi huo huo. Soko letu liko kwenye mradi huo huo. Kingo za mto Kanoni ziko humo humo na mambo mengine yote yako humo humo. Kwa hiyo taratibu ambazo zinaendelea saa hizi, mshauri watujengeje barabara zetu, tujengeje stendi yetu, tujengeje soko letu, ameshakamilisha kazi yake. Amepeleka ile michoro TAMISEMI. TAMISEMI watatangaza ili tupate mkandarasi. Akishapatikana mkandarasi anakuja kuanza kujenga. Kwa hiyo sometimes mwaka unaoanza, wa pili, wa tatu, wa nne, watu wataanza kuingia site. Na ndio maana wenzetu wa sokoni tunafanya vikao kila siku vya tunatokaje, tunaenda wapi, tumefikia wapi, tunakuaje, tunakuaje. Na leo mimi nina kikao kingine na wenzangu wa sokoni. Tuko bega kwa bega, hatuachani. Kwa sababu kilicholeta shida mojawapo huko nyuma ni watu kutokuwa na taarifa sahihi kwa wakati sahihi, watu kutoshirikishwa kikamilifu kwenye maamuzi yanayofanywa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sisi kwa upande wetu tumeepuka hilo, tunahakikisha tunashirikishana, tunachukua mawazo yao, wanachukua ushauri wetu, tunasonga pamoja. Kwa hiyo leo saa 5. Saa 5 leo nina kikao na wenzangu wa sokoni ili tupeane habari ya tumefikia wapi, tunakwendaje. Wananiambia wasichokitaka, naambia kinachowezekana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo soko, stendi, na ukiwauliza watu wa sokoni wamewaona, wataalamu wamepita mle, wameuliza maswali, wamefanya nini. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 ndugu zangu wafanyabiashara wa sokoni kwa kuwa tayari kuupokea huu mradi. Wametoa ushirikiano mkubwa sana kwa wale watu ambao tumeenda mle ili waweze kuhojiwa.
Jerome, muda sio rafiki.
Ndio.
Najua ziko jumbe nyingi, lakini hii naomba mniruhusu kwa umuhimu kabisa. Limekaa kisiasa, lakini naomba mheshimiwa atanisaidia kujua.
Ndio.
Hakuna shaka.
Tumezungumza kuhusu hiyo stendi. Wakati unatambulishwa ule mradi, kuna jambo ulilifanya likatengeneza headline Tanzania ambayo liliwasilisha uchungu uliokuwa nao na ukasema unahujumiwa. Mimi nataka kujua bado wanakuhujumu na wanaokuhujumu ni akina nani?
Na kuongezea hapo, wapo ndani ya chama chako au nje ya chama chako?
Ndio. Au nje ya chama.
Nasema hivi. Nasema hivi.
Ndio.
Nasema hivi. Nilichokifanya na kukisema siku ile kiliishia pale pale.
Okay.
Sipunguzi wala siongezi.
Kwa hiyo hawapo.
Asalamu alaikum.
Kwa siasa zako kwa ujumla, habari ya kukuhujumu ilikuwa ni kwa ajili ya mradi wa stand peke yake ama siasa zako kwa ujumla?
Swali langu nilikofanyia ile habari, mradi umetekelezwa au hujatekelezwa? Tuanzie basi sasa.
Imetekelezwa. Unajuta kusema hivyo?
Hata sijuti hata kidogo.
Sintorudia, ila sijuti hata kidogo, kwa sababu kwenye siasa mbinu moja haitumiki mara mbili.
Kwa hiyo wanaokuhujumu wanaendelea.
Habari
Sina
Waendelee kuhujumu.
wanayo.
naye hujumiwa mimi. Shughuli zangu zinaenda.
Ndio.
Miradi ya wananchi inafanyika.
Okay.
Tufunike kombe mwanaharamu apite.
Mwanaharamu apite.
Tunafunika kombe mwanarama. Na sasa ngoja niambie kitu kingine.
Ndio.
Ndio.
Mimi nikitaka kuwa gangwe mjini hapa, hatufiki popote.
Aja. Mheshimiwa.
Mimi nikitaka kuwa gangwe mjini hapa, hatufiki popote.
Ndio.
Ese.
Kwa hiyo kuna mengine unakuwa mpole, mengine unasema otanteka kala mlisho ili hapana, mengine unakubali unalala chini unachapwa kiboko, ili mradi mwisho wa siku unaenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuseme umejishusha ili mambo yaende.
Kama ulivyosema unafunika kombe. Mimi siku zote niko hivyo.
Okay.
Siku zote niko hivyo.
Kwa hiyo mheshimiwa, kumbe mheshimiwa bado kuna watu ambao wanamhujumu.
Sihujumiwi, ila pengine inabidi ukubaliane na mawazo ya wenzako hata kama hayako sawa, ili mradi jambo liende.
Yeah.
Yeah.
Pengine inabidi ukubaliane na nguvu ya mtu hata kama haiko sawa, ili jambo liende.
Sawa.
Na mimi kikubwa ninachokiona na ninachokisema, hakuna mradi umesimama kwa sababu ya hujuma ya mtu, kwa sababu ninazo mbinu tofauti tofauti za kushughulika na watu watakaotaka kuhujumu miradi ninayohangaika nayo.
Sawa.
Ile ilikuwa ni njia mojawapo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema na hujumiwa saizi, si hujumiwi. Na mimi nimalizie la mwisho. Mimi niko hivi, kinachonisaidia niko hivi. Mwenyezi Mungu ameniumba hivi. Jambo kama linachenga kidogo, sitafuti nani tatizo, natafuta nini tatizo. Na imenisaidia kweli, na watu wote walionizunguka, watu wangu wa karibu, nawaambia ukitaka kufanikiwa usianze kutafuta nani tatizo, tafuta nini tatizo.
Tatizo.
Usiweke hoja kwenye watu, weka hoja kwenye hoja, na inanisaidia sana kufika hapa. Vinginevyo ningeshachukiana na kila mtu hapa mjini hapa, kwa sababu ya mambo ambayo of course mengine unakuwa huyaelewi, mengine unakuwa hujayatambua, mengine unafanya nini, watu wakuja kukwambia bwana hapa tatizo fulani, ukitafuta fulani mwenyewe hata hajui, hata hayumo, hata hahusiki. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninafanikiwa kwa sababu siweki tuhuma kwa watu. Nataka tutatue hoja na tusonge mbele. Na ndio mafanikio mnayoyaona, kinachoyaleta ni hicho.
Kwa kauli yako mheshimiwa, kuna wale ambao wanasema siasa za Bukoba ni ngumu, ziwe ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ama nje ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Unalizungumziaje?
Hakuna siasa rahisi.
Okay.
Hilo la kwanza. Hakuna siasa rahisi.
Rais.
La pili, ukizijua siasa za eneo husika, maisha yako rahisi. Mimi nimezaliwa hapa. Mimi nimekulia hapa. Mimi nyumbani kwetu hapa. Tunajuana. Tunafanya nini?
Najua.
Siasa za hapa mimi kwangu sio ngumu.
Una machawa mheshimiwa? Una machawa?
Mimi sina, ila nina wapenzi wengi sana mjini hapa.
Una
Hapa kwenyewe nimeshaambiwa ile sheri inaitwa Meko. Nimeshatumia message nyingi sana hapa. Sikuwa najua kama nasikilizwa kwa ukubwa namna hii. Lakini kila neno ninalosema linafuatiliwa huko.
Ndio.
Hivi sasa nianze kuangalia vizuri nisije nikasema maneno mengine yakaniletea shida.
SMS ni nyingi, nyingi upande mmoja tu, hizo zipo, nimeziacha. Bado upande mwingine. Mheshimiwa, labda tumalizie kwa hizo.
Tuanze na bodaboda, nafikiri ndio la tofauti kidogo, hajalizungumzia.
Asante. Sasa bodaboda niliwaahidi kweli nitawasimamia na nimekuwa nikiwasimamia. Lakini na hapa ngoja niache kwanza siasa kidogo. Ngoja niseme hivi. Niliwaahidi nitakuwa nawasimamia na kweli nimewasimamia, nimewakingia kifua. Hii habari ya riders na nini wana kama siku mbili hivi au siku tatu tangu wameanza. Lakini na hapa nitasema ukweli na Mwenyezi Mungu anisaidie. Na huyo aliyeandika hiyo message asikilize.
Nakusimamia. Ndio.
Ndio.
Kwamba yako mambo naweza kuyafanyia kazi. Yako mambo naweza kuyafanyia kazi. Lakini yako ambayo yako nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo nimekuwa nikienda polisi, nikiongea na washikaji zangu polisi kuwaomba wanisaidie, wawalegezee bodaboda. Lakini nao wananiambia sasa, ndugu yangu Byabato, washikaji zako hawa wanapiga nolinda. Wanapigia, naomba nipokee hii simu. Engineer Ken, habari ya asubuhi.
Brother, habari ya asubuhi. Nzuri kabisa mkuu, habari ya huko?
Salama, niko kwenye redio hapa na nimekuweka loudspeaker bila idhini yako. Sijui uko Bukoba?
Hapana, niko Dar es Salaam.
Basi sasa basi ngoja nimtafute mtu mwingine. Nataka nikitoka hapa redioni tuongozane na mmoja wapo kutoka ofisini kwenu TARURA, twende Kiamzinga ili nikaone hicho kilio kikubwa cha barabara ni kipi. Mimi nakumbuka nimetoa milioni 8 kwenye mfuko wa jimbo kwa ajili ya kurekebisha barabara ya Kiamzinga. Sasa niende nikaone kuna kilio na message nyingi sana kuhusiana na barabara ya Kiamzinga zinatokea wapi. Sasa peke yangu sintofanikiwa kwa sababu mimi sio engineer, lakini basi niende na nyie. Najua kuna ahadi ilitolewa na kaka yetu Mheshimiwa Bashungwa, alikuwa waziri, alituahidi atatutengenezea lami kwenye hicho kipande cha Kiamzinga kilomita 1.
Kilomita 1.
Sasa hayo mengine nilikuwa sijayasema. Sasa naomba ngoja nimtafute mtu mwingine ofisini hapo ili nikitoka hapa niweze kwenda naye Kiamzinga nikaone hiyo issue kubwa sana Kiamzinga ni ipi.
Lakini naweza labda nikakuelezea nikakubrief.
Asante. Uko loudspeaker na uko kwenye redio, wanabukoba wanakusikiliza.
Sawa sawa. Barabara ya Kiamzinga ulitoa milioni 8 pale kwenye mfuko wa jimbo.
Ndio.
Lakini kwa kitu kilichofanyika tulianzia hapa kwa Amani, Kagondo hapa kwa Amani, njia kuelekea Kiamzinga ilikuwa na mashimo na vaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa tulichofanya tulichonga kilomita 1, tukaweka kifusi kwenye section, yani inaitwa spot improvement, sehemu korofi, kwenye sehemu korofi tu ndio tuliweka kifusi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kero kubwa ya Kiamzinga ni baada ya hiyo barabara kuelekea kule mbele na sehemu moja ambayo ni korofi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo hela ambayo tuliipata kwenye mfuko wa jimbo isingeweza kutosheleza kufanya matengenezo kule mbele.
Okay.
Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama TARURA tulikuwa tayari tushaweka kwenye bajeti ya jimbo yetu sisi kwa upande wa TARURA, sio mfuko wako wa jimbo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na tulishampata mkandarasi wa kutengeneza kile kipande kilomita 1 kuchonga pamoja na kuweka kifusi na kuweka structures ambacho kinaenda kupakana na wilaya ya Bukoba vijijini
Sawa. Kwa kule mbele.
kwa kule mbele, ambayo kazi mpaka sasa hivi mkandarasi bado hajaanza, lakini tayari tumesha saini naye mkataba.
Sasa sikutaka kuyasema hayo kwa sababu nilikuwa sina uhakika kama mkandarasi amepatikana au bado. Taarifa ya leo nilikuwa sijaipata.
Ameshapatikana. Mkandarasi tulishampata, sema hajaanza kufanya hiyo kazi.
Ndio. Kwa sababu ya hali ya hewa hiyo, of course najua hawezi kuanza kirahisi. Basi nashukuru.
Lakini nadhani hiyo ndo kero iliyokuwepo. Labda kama kuna kero nyingine mnaweza mkaenda na mtu ofisini mtaangalia. Lakini so far ndo nafahamu hiyo.
Nakushukuru engineer. Asante sana, nakushukuru. Basi ngoja nianzie hapo.
Okay, asante.
Haya. Kiamzinga oye.
Oh yeah.
Sasa huo ndo ubunge na mbunge kijana anavyotakiwa kufanya kazi.
Sawa sawa.
Huyu ni kijana mwenzangu, lakini tunaheshimiana kwenye kazi. Ukituma message moja anapiga simu, maelekezo yanapatikana. Basi sasa hapa nadhani safari ya Kiamzinga naweza nikaiahirisha kwa sababu nimepata message nyingine nyingi nyingi hapa za kwenda kwenye maeneo mengine, lakini nitaangalia wapi pakubwa. Kiamzinga tumepata majibu. Sasa washikaji zangu wakawa wananiambia, ila washikaji zako wanakuangusha. Yaani mtu anapigia Nolinda mbele ya kituo cha polisi, anapiga mshikaki mbele ya kituo cha polisi, avai helmet anapita mbele ya kituo cha polisi, amevaa open shoes anapita mbele ya kituo cha polisi. Yaani hapa hatujamsimamisha kumkagua leseni, kumkagua bima, hatujafanya hayo. Sasa siku moja palikuwa pamepoa hapa. Alafu washikaji zangu nikawaomba basi tujitahidi, yani hata kama basi tunazingua namna hiyo tusifanyie mbele yao, tufanyie pembeni huko. Sasa siku hiyo alikuwa amekuja IGP. Yuko polisi pale na mimi nilikuwa naye. Na kipindi hicho alikuwepo na afande RPC mwingine, sintomtaja jina.
Ndio.
Sasa tuko pale tunapiga story, wakapita watu kama watatu wanne wana makosa yanayoonekana. IGP akauliza RPC, huku barabarani hamuangalii usalama? Na mimi nikiwa pale pale. Akauliza, akasema hapana afande, tunaangalia. Sasa naona watu wanapita mbele ya kituo cha polisi. Yaani kama wanapita mbele ya kituo cha polisi wanafanya madhambi ya namna hii, huko mtaani vipi? Ndio maana ajali zinakuwa nyingi. Sasa mkitoka hapo, afande RPC akiingia barabarani kushughulika, utamlaumu? Kwa sababu naye analinda ugali wake, naye analinda kazi yake, naye anaangalia namna ambavyo ataonekana anafanya kazi.
Ndio.
Sasa haya mambo yanakuja hivi. Kuna kipindi wanapoa. Wakipoa washikaji zangu boda wanajisahau mno. Wanafanya madhambi ambayo yanafikia sehemu yanaonesha jeshi la polisi halipo. Kwa jeshi la polisi nao wanatakiwa waingie wawakumbushe, jamani tupo.
Tupo.
Sasa aliyetuma message hiyo aseme wanafanywa hivyo tangu lini? Hazina hata siku mbili au siku tatu. Na mimi wakitaka kufanya wananiambia, nawaambia jamani mniache, unajua hali. Wanasema na sisi kwetu hali ni mbaya, tunaulizwa, tunapimwa. Sasa ndugu zetu watu washtue kidogo, wakumbuke kwamba sheria ipo, warudi kwenye mstari. Na kuna wengine wakikamatwa wanaenda wanajieleza, wanaomba msamaha, bwana hukuwa na helmet, bwana nini na nini, anaachiwa, anaondoka. Anarekebisha, anaachiwa, anaondoka. Kwa hiyo mimi napata shida kwa sababu polisi ni watu wangu, lazima niwaheshimu kwenye kazi zao, lakini bodaboda ni watu wangu, lazima niwatafutie namna ya kupata riziki. Ila kwa ujumla lazima tulinde usalama wa raia. Hilo ndio kubwa kwenye habari yetu ya, lakini tujitahidi sote kubalance mzani. Isionekane kwamba nimewatupa. Kwani wanafanywa hivyo kila siku? Wakiwa wanafanya makosa siku nyingine hawaguswi, mbona hawasemi? Wasidhani mambo yanajiendea yenyewe. Kuna watu tunaumia kwa niaba yao huko pembeni. Hiyo tuiachie hapo, mengine sitaki kuyasema.
Kingine ambacho kilikuwa kinajifanana cha Kiamzinga kimejitokeza mara nyingi.
Ndio.
Hicho kimekaa sawa.
Yeah.
Mengine hizi ahadi ukiangalia barabara, mimi nimetoa zaidi ya milioni kama 40 kwa ajili ya barabara maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza mambo yote kwa siku moja. Wamezungumzia kuhusu stendi ya Kairabo, nadhani kwa hajasikia kingo za mto Kanoni, alikuwa hajasikia stendi ya kati, soko. Mambo yote hayawezi kuisha kwa siku moja. Ninachowahakikishia waendelee kuniamini, mimi ni kijana wao. Kazi zao nitazifanya. Nimetumiwa message nyingi hapa kwenye simu. Naambiwa Byabato usikatae, hujuma zipo. Nimeambiwa hapa. Sasa mimi mwanasiasa niliwahi kuheshimiwa na Dr. Samia nikapewa nafasi ya kuwa naibu waziri wa mambo ya nje. Mimi ni mwanadiplomasia, ninachagua maneno yangu vizuri.
Ndio.
Ngoja nirekebishe kidogo. Mwanasiasa yeyote lazima uhujumiwe. Mwanasiasa yeyote lazima uhujumiwe. Na sio mwanasiasa yeyote unayetafuta mafanikio lazima uhujumiwe. Kwa sababu kila mtu anaitaka hiyo nafasi uliyokuwa nayo. Yaani mimi hapa siwezi kusema hakuna anayeitaka. Mimi mwenyewe naitaka.
Ah, una mpango wa
Mimi mwenyewe naitaka. Kama mwanasiasa, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mwalimu, ukiwa nani, na sisi sote ni wanaume humu. Na sisi ni vijana.
Ndio.
Ukiwa unafukuzia piskali, unahujumiwa pia vile vile na washikaji wengine wanaifukuzia vile vile,
Ndio.
Ndio.
wanakusema maneno mabaya. Kwa hiyo kila sehemu hujuma zipo.
Zipo.
Mwisho wa siku, namna gani unapambana na hujuma unazokutana nazo, hicho ndio kinachonisaidia mimi. Mimi kwa nafasi yangu, hujuma zinazokuja ili kuniangusha kwenye nafasi ya ubunge napambana nazo. Na Mwenyezi Mungu ananisimamia na ataendelea kunisimamia. Narudia tena, kila eneo lina hujuma. Kule mwanzo nilikuwa na diplomasia, nasema si hujuma nini, watu wameniambia muacha usifiche maradhi, kifo kitakuumbua, useme hujuma zipo.
Umeisaliti diplomasia.
Kweli kwenye siasa hujuma zipo, lakini tutafanikiwa.
Zipo.
Serikali inafanya kazi yake chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mama yetu Hajat Fatuma Mwassa, na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa manispaa. Upande wa chama Mheshimiwa Karamagi anafanya kazi yake, Mheshimiwa Mwenyekiti Zacho anafanya kazi yake, na mstahiki meya kwa upande wa madiwani anafanya kazi yake. Sote kwa pamoja tunasonga mbele, tunaenda tutakamilisha. Mungu atatusaidia. Hujuma zitakuja, lakini tutapambana nazo moja kwa moja au bila moja kwa moja, lakini tutafanikiwa. La mwisho, mnaweza kama nagombea? Ndio.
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 Mimi mwakani, Mwenyezi Mungu akinipa uhai, akanipa afya, akanipa na kibali cha kugombea.
Ndio.
Narudia tena, akinipa uhai, akinipa afya, akanipa na kibali, mimi nitarudi tena kuomba ridhaa ya wana Bukoba niwe mbunge kwa kipindi kingine. Kazi naiweza.
Hujataja chama chako mheshimiwa.
Nimesema afya na kibali kwa sababu vinatokea kwenye chama huko.
Ah, okay.
Yaani hivi unavipata, lakini chama lazima kiseme sasa ni wewe.
Ndio.
Mimi natokea Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Huwezi kutokea mbunge wa viti wa kujitegemea, mbunge binafsi, haiko namna hiyo. Sasa nikipata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, nikapata ridhaa ya Chama cha Mapinduzi, nikapata ridhaa ya wana Bukoba, nitapata nafasi tena ya kuwatumikia wananchi. Nasema hivi, hii kazi naipenda na naiweza.
Ndio.
Auoni kuna watu wengine ambao wako ndani ya chama chako labda wanataka wainyemelee wachukue nafasi yao?
Wanainyemelea.
Wapo wengi lakini hawezi kutoboa.
Hala.
We. Hawatoboi wala nini. Hii mimi naiweza na naiweza kuzidi watu wengine wote kwa kipindi hiki. Na hilo naweza kulisimamia. Na naipenda kweli kweli. Kwa sababu mimi ndo nimeikalia. Yeyote anayetaka namkaribisha aje, atanikuta.
Ndio.
Sasa hii lazima ahangaike kunitoa mimi. Na mimi nasema hapa stoki, nimekaa kwa super glue na Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Umeng'ang'ana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Sasa kuna SMS nyingi, kuna SMS nyingi.
Muda umeisha.
Mtatuia radhi watu wa muda umeisha.
Kwanza radio yenyewe ngoja nikuchekeshe. Unajua ilipoanzishwa BFM 92.5, jisikie tofauti.
Ndio.
Watu walijua BFM ni Byabato FM. Kumbe sio Byabato FM, ni Bukoba FM. Ndio ninavyofahamu mimi.
Ndio.
Ndio.
Sasa mimi mwenye redio namfahamu.
Ndio sahihi.
Mzee wangu Tajasoni Rweikiza, Doctor.
Sawa.
Alikuwa na majina mengi mengi, Bisho Bisho, Pilot, lakini siku hizi amesema mimi naitwa Kayura Nkuba. Sijui kama nalifahamu hilo jina. Mheshimiwa Jason Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, jina lake la kazi anaitwa Kayura Nkuba.
Tumelisikia kwako.
Mimi nikaenda nikamwambia mzee, usije ukadhani nataka kunyang'anya redio. Wanasema kwa kuwa inaitwa BFM, wanajua ni Byabato FM. Waliniambia nimenunua nyumba ya Mama Pamba, sijui nimefanya nini. Ikawa vurugu kweli mjini. Akacheka akaniambia, mwanangu, wewe achana hizo habari, endelea kupambana, wakikuita nenda kaongee kwenye redio. Kwa hiyo saizi nakuja kifua mbele jamani, BFM sio yangu. Mimi utajiri huu sijaufikia, lakini nakaribishwa kuja kuongea muda wowote.
Ndio.
Watakaosikia BFM wasije wakanipiga fitina, wakasema ya tungi na nubu bunge tubumu wake ameshakuwa na redio. Hii ni Bukoba FM na mzee wangu Jason Rweikiza mmiliki wa redio, na kushukuru Mungu wa Bukoba Vijijini kwa kunipa ridhaa ya kuja.